Kwa kumalizia, Yesu alipokuja kwa hiyo kama mwana wa Adamu, alikuja kutimiza kusudi la kurejesha, la urejesho wa uwana wa mtu kwa Mungu. Yaani mtu kuwa mwana wa Mungu, na pili alikuja kama kielelezo sasa kuonyesha kwamba huyo mwana wa Mungu ana behave vipi, anaenenda vipi, anatembea vipi. Ukisoma katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18 inaonyesha kwamba Yesu aliposhuka hapa duniani alimnyang'anya Ibilisi mamlaka aliyokuwa nayo hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu asili yake ilikuwa ni asili yenye haki, sio ile asili iliyoibiwa, sio ile asili ya Adamu iliyoibiwa pale mwanzoni. Ilikuwa ni asili iliyonyooka, haipindipindi, haidanganyiki. Alipojaribu kuipindisha pindisha, alikutana nayo ikiwa imenyooka. Hivyo akapoteza umiliki wa dunia ambao aliutoa kwa ulaghai kutoka kwa Adam. Akapoteza ile asili ya umiliki wa dunia, akaipoteza kwa Yesu. Kwa Yesu akatwaa mamlaka ambayo Adam alikuwa ameyapoteza hapa duniani. Wacha nikusomee hiyo mistari miwili. Nitasoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, alafu pia baadaye nitasoma Waebrania sura ya pili pale. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Ufunuo ni kitabu cha mwisho kabisa cha kwenye Biblia. Sura ya kwanza mstari wa 18, nitaanzia mstari wa 17. Anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, yani mimi ni Alfa na Omega, na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Sasa guess nani mwenye funguo za mauti na kuzimu leo hii? Ni Yesu, sio shetani. Shetani ni mfungwa, ni mtumwa huko mauti, kwenye mauti na kuzimu. Ni mtumwa tu, ni kiumbe. Shetani ni kiumbe, ni mtumwa, amekwisha kamatwa, amefungwa. Anachokifanya sasa hivi ni kuwadanganya watu tu. Of course hata mwanzo ndivyo alichokifanya, ndicho alichofanya, kuendelea kuwadanganya watu. Lakini hali yake halisi, ukitafuta status ya shetani, ni kwamba shetani ni mfungwa, amefungwa, yuko jela, yupo kifungoni. Kwa hapa inaonyesha kwamba Yesu alipokuja duniani alikamilisha kazi yake. Kuna mahali pengine pia inaonyesha kwamba kwa kusudi hili Kristo alikuja duniani ili aziharibu kazi za shetani. Alikuja duniani kwa ajili ya kuziharibu kazi za shetani, na aliziharibu zikaharibika zote. Kazi za shetani ni kazi za udanganyifu, kazi za ulaghai, kazi za kurubuni. Shetani ni mwizi, shetani ni mdhulumaji, shetani hana chochote cha kwake mwenyewe, anavizia vya wengine ili aibe, auwe na kuharibu. Ndiyo asili yake tu, huyo adui, huyo shetani. Kwa Kristo alikuja ili aziharibu hizo kazi za shetani. Je, aliziharibu au hakuziharibu? Aliziharibu mpaka mwisho. Aliongea na Petro mahali fulani akasema, wewe Petro ni jiwe, na juu ya mwamba huu wa mimi Yesu Kristo nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Hayatalishinda tena, kwa sababu funguo za yale malango ya kuzimu anazo nani? Anazo Yesu. Funguo za malango ya kuzimu anazo Yesu. Funguo za malango ya kuzimu anazo Yesu. Yesu ndio mwenye funguo za malango ya kuzimu. Ngoja nikuonyeshe kwenye Waebrania pale, hiyo sura ya pili. Waebrania sura ya pili Nitaanzia mstari wa 14. Anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Yepi? Alishiriki damu na mwili. Yesu alitwaa damu ya mwili huu na mwili wenyewe akautwaa. Alifanyika kuwa mshirika wa damu na mwili. Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kusudi la Yesu kushiriki damu na mwili ni nini? Kumharibu yeye ambaye huko nyuma alikuwa anatawala katika mazingira ya mwili, ambaye ni Ibilisi. Je, alimharibu? Hakumharibu. Alimharibu kiasi kwamba Ibilisi hana tena mashiko hapa duniani, isipokuwa kwa watu ambao amewadanganya. Anaenda nao huko kuzimu, anaenda nao huko motoni. Kawadanganya wa watu hao, akili zao haziwezi kugeuka tena kwa sababu wamekwisha kudanganywa. Mstari wa 14, wa 15 anasema, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hivi vitu vinakuja pamoja sasa. Unaona, mstari wa 16 anasema, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo Yesu mwana wa Abraham, mwana wa Adamu, mwana wa Daudi, ametwaa ile asili ili awakomboe hao ambao walikuwa chini ya kifungo cha mauti na kuzimu cha shetani. Alikuja amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ambaye ni Ibilisi. Tunaiona hii kwamba Yesu aliharibu ile asili ya mauti. Sio kwamba alimuua Ibilisi, kwa sababu Ibilisi si ni roho, hakumuua, ila alimnyang'anya mamlaka yote aliyokuwa nayo. Alipokwenda pale msalabani, ule mwili pale ulivyoangikwa pale msalabani, ile ilikuwa ni ishara ya kumangika msalabani, akawa helpless. Nani? Ibilisi. Kwa Ibilisi alioneshwa akiwa helpless. Sasa yule msalabani alikuwa ni Yesu, ule ni mwili wa Yesu, lakini ilikuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba mambo yote yaliyokuwa yanadaiwa na Ibilisi kwa habari ya mwili uliokuwa helpless yalimalizwa pale msalabani kwa ukamilifu, kwa sababu ule mwili sasa haukuwa mwili wa kawaida ya mwanadamu tu, ulikuwa ni mwili wa haki kabisa, mwili wa Mungu ambao hauwezi kufa. Hauwezi kufa kwa sababu hauna sababu zinazosababisha mwili kufa, hauna uharibifu ndani yake. Kwa hiyo ulipoangikwa pale msalabani ulikuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba mauti imekwisha, imesitishwa. Kuna mahali kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 anasema, e mauti, kuwapi tena kutesa kwako? E kaburi, kuwapi tena kutisha kwako? Kwa hiyo kwa Yesu kufa pale msalabani, anasema aliyatwaa yale, alishiriki mauti pia. Kwa njia ya mauti alishiriki mauti, na kwa njia ya mauti alimuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Mauti iliishia pale msalabani, haikutoka pale msalabani ili ije tena kurudi kwa mtu yoyote anayemwamini Yesu. Yoyote anayemwamini Yesu hatokutana na hiyo mauti tena. Utaniambia sasa, mbona watu wanakufa? Sio watu wanaokufa, ni miili inayokufa. Mtu hafi, anabadilisha makazi kutoka katika makazi ya mwili anakwenda kwenye makazi mengine.
ambayo ni makazi ya milele. Makazi, sasa watu wengine wanasema makazi ya milele ni kaburi. Sio hivyo, kaburi ni mwili ndio unakaa pale. Soma vizuri tena, jisomee kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Soma kwa utaratibu, utaelewa kwamba hii miili inapokwenda kule makaburini itakuja kufufuliwa, na kuna mahojiano makali pale, inafufuliwaje miili iliyopotea mabaharini huko. Soma hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na utafakari. Mimi sitaki kukutafunia kila kitu, lakini inaonyesha kwamba kwa ule mwili wake kuangikwa pale msalabani, kwa kwenda kwake pale msalabani alivuta mauti, akaivuta kama sumaku inavyovuta chuma, ikakamatwa mauti, ikauawa, akaivuta dhambi ikauawa, akaivuta laana ikauawa, kwa ishara ya ule mwili uliokufa pale msalabani. Hivyo tena havimsumbui tena mtu. Kinachokusumbua wewe, kinachonisumbua mimi sasa hivi ni akili tu, na ndiko ibilisi anakocheza nako. Anageuza geuza akili zako hivi na hivi kwa mafundisho haya na haya, kiasi kwamba unahangaika sana. Lakini ungeweza kushika huo ufunuo kwamba Kristo alipokwenda pale msalabani alivuta mauti yote. Alipokwenda msalabani pale alivuta kila uovu, kila dhambi, kila uharibifu, kila laana, kila ugonjwa, kila umasikini, kila ufukara, kila unyonge aliuvuta pale. Unakuwa huru, si ndivyo? Ni lazima ujenge hiyo, ni system ya kufikiria, sio ufikirie leo alafu uje ufikirie tena wiki ijayo. Ili katikati hapo unafikiria yote maovu ambayo yanaonekana duniani. Hiki ni kitu ambacho ukikifikiria kwa kuendelea, kwa mwendelezo, kwa makusudi, ndipo kinapoweza kushika hatamu ya maisha yako. Ndipo maisha yako yanaweza kubadilika, yakaonyesha mfano ule ule ambao Yesu aliuonyesha akiwa hapa duniani. Yesu mwana wa Adamu. Nimejaribu kumalizia hapa kuonyesha vitu ambavyo vinaungana, vinaendana na hayo majina, makusudi na sababu za Yesu kujitambulisha namna ile. Lakini kumbuka, asili yake Yesu ni Mungu. Asili yake Yesu ni Mungu. Vingine vyote amejifunua kwa namna hii kwa ajili yetu, yani kwa faida yetu sisi. Akajifunua kwa namna ya mwili, akajifunua kama mwana wa Daudi, akajifunua kama mwana wa Abraham, akajifunua kama mwana wa Adam kwa ajili ya akili zetu. Yaani kama akili zetu zingekuwa kama akili za Mungu, asingekuwa na haja ya kujifunua kwa namna hiyo. Maana tungeelewa kwamba huyu ni Mungu tu, nukta. Ila kwa sababu tumeunganishwa na mambo ya mwilini sana, ilimpasa kuchukua that much, kwenda that far, kwenda that far. Imenifurahisha sana hii mistari niliyoisoma hapa baadaye. Anasema, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Abraham. Kitu ambacho nimekiongelea tayari hapo kwa kutangulia. Mungu akubariki sana. Tunaendelea kujifunza na ni jukumu lako wewe mwenyewe kwa makusudi kuchukua Biblia yako kujifunza wewe mwenyewe. Mimi ninakuchombeza, ninachochea tu kiu yako ya kujifunza zaidi kupitia Biblia. Kitabu hiki ukikisoma kimeelezea kwa detail zaidi, unaweza kufaidika zaidi ukikipata kitabu hiki. Kisome hata kama ni kwa faida tu ya kufahamu. Usiamini labda chochote unachokiona kwenye kitabu kwa sababu ya mimi niliandika. Amini kwa sababu umepokea yale mambo wewe mwenyewe, umefunuliwa wewe mwenyewe. Ndio makusudi hasa ya kuandika vitabu ninavyoviandika. Na pili, kama kitabu hiki kitakukwaza, wewe nenda soma mistari ambayo nimeiandika ya Biblia kabisa. Usisome nilivyoandika, labda nimeandika mstari fulani nikaandika na maana. Wewe chukua Biblia mstari fulani, chukua ule mstari, nenda kasome kwenye Biblia, tafakari, ili usiamini kwa sababu umesikia kutoka kwangu, bali uamini kwa sababu wewe mwenyewe umefunuliwa. Mungu akubariki sana.